Bwana vipi jomba?
Safi kwema?
Fresh kabisa.
Fresh.
Unapiga mishi gani mjomba hapa?
Bana hapa tuko tunauza mitumba hapa.
Ah, da. Begani begani hapa naona unyama sana. Begani begani afu za watoto hizi.
Bana hapa 3000 3000 hapa.
Ah, da. Unyama sana kama tunavyoona bwana Mama Samia anaendelea kuhamasisha bwana kazi iendelee, au sio?
Anaendelea kuhamasisha kazi iendelee.
Bwana unaitwa nani mjomba?
Mimi naitwa Alex.
Alex.
Yeah.
Ah, ndio unavyokufahamu nini Alex bwana makomishi zako. Bwana Alex, mimi niko na hoja fulani bwana hapa. Ah, niko nayo. Ah, huko nani Ujerumani au sio bwana? WAZIRI MKUU WAUJERUMANI au sio? 69 ameonekana kwamba akileta ubaguzi. Sawa bwana, kulingana na kwamba yeye kwa sababu ni mweupe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaozamia huko wanataka tu kwamba pale waishi weupe tupu. Unadhani kwa hoja hiyo ya huyo waziri mkuu huko nani Ujerumani wa 69, unadhani iko sahihi au tu anataka tu bwana yani ni miausho tu? Unaonaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi naona nitakuwa ni ubaguzi. Kwa sababu kila mtu anastahili kuishi kwenye nchi yake, lakini ni ubaguzi wa rangi. Kwa maana hiyo huko nataka jitenge na wenyewe na sisi tujitenge, lakini haiwezekani kukaa hivyo. Haiwezekani kujitenga.
Yaani jamaa anakosea sana kiukweli, kwa sababu hata kama yeye ni mweupe na yeye hata kama yeye ndo kateuliwa katika masuala ya nyanja mbalimbali, lakini inabidi atetee kwa sababu sisi ni binadamu wenzie. Kuzaliwa huko mbele isiwe sababu bwana kutunyanyasa.
Ndio hilo wenyewe linachangia hilo. Kuzaliwa mweupe sio kwa sababu na maana mtu mweupe akae sehemu yake na mtu mweusi akae sehemu yake. Inakuwa yaani kama ni unyanyasaji.
Pamoja sana mjomba.
Hapa Alex na Alex.
Umesema unaitwa nani? Nakubali sana Alex bwana, nipe gwala kwanza. Unyama sana. Bwana vipi brother?
Kama kawa niambie.
Kama kawaida.
Dua.
Bwana naona mishe zinaendelea.
Mishe zinaendelea kama kawaida mzee.
Au sio?
Niambie.
Fresh bwana. Bei gani kama hizi?
Hapa hebu muulize muuzaji huyo hapa.
Bwana bei gani hapa?
Hapa 2000 2000 mwanangu.
2000 eh?
2000 hapo.
Ni za kike tupu, naona za watoto, yani ngozi na gani unazo?
Hamna hapo mwanangu, hapo mchanganyiko hapo za kiume na za kike.
Ah.
Mwanangu.
Bwana brother unaitwa nani?
Ta Josefu.
Joseph.
Josefu.
Ah, ndio nakufahamu kwa ajili ya biashara vitu kama hivyo yani na kwa unyama au sio?
Unyama mwingi.
La kweli bwana. Sasa brother mimi bwana niko na kahoja bwana hapa ambacho sintofahamu iliyozuka sana na inayoendelea au sio bwana, ni kitu ambacho tunatakiwa tupambane nacho pia. Waziri mkuu bwana wa Ujerumani huko 69 au sio bwana, ametoa tamko lake bwana kwamba bwana watu weusi bwana wabaguliwe na vitu kama hivyo. Kwa sababu yeye labda ni mweupe na usijua watu wa mbele wenzetu bwana. Unadhani kwamba huyo waziri mkuu wa 69 wa Ujerumani yuko sahihi au ni lengo lake tu kupotosha watu kwa ajili ya kubaguana?
Huo ni kweli ni ubaguzi wa rangi. Na pia haitakiwi kibinadamu. Kwa hiyo wote binadamu wote Mungu atuumba kwa uwezo wa sura yake, na pia kwa tuumba wote tuwe duniani. Kwa hiyo kama atubagua basi yeye atajuana na Mungu wake. Maana Mungu ndo anayejua kwamba huyu ni binadamu, huyu naye sio binadamu. Kwa hiyo yeye ataona kama si manyani. Kwa hiyo ni ubaguzi wa rangi.
Sasa unashauri vipi kwamba sawa waziri mkuu wa 69 wa huko Ujerumani watu wampige chini tu kwamba kwa sababu inaonekana bado kuna uzungumzia kama wanampinga hivi, unashauri vipi hapo?
Hiyo kutokana na maneno yake atakiwa ampige chini. Maana sio maneno ya kiungwana na sio maneno ya kibinadamu. Kwa hiyo anatakiwa azungumze kauli zenye kujenga, sio zenye kubomoa. Maana kama atuonyesha kama sisi anafanya kama manyani vile. Kwa hiyo haitaki kabisa, anatakiwa ampige chini. Haiwezekani atubague binadamu kama sisi. Na pia wote ni binadamu. Mungu atuumba na sisi tunafaa kuishi binadamu, kuishi duniani. Kwa hiyo sio vizuri.
Waziri mkuu wa huko Ujerumani wa 69 inaonekana kwamba mali mweupe. Sasa sijui yani issue ni kwapi, yani sasa nashauri si watu wajichubue, yani hata eleweki yani mpaka sasa.
Miayusho huyo hafai huyo. Hafai, hafai ndugu yangu.
Kama akaja Bongo hapa 69 hapo utamfanyaje? Utampiga tu au utamua au tumfukuze tu?
Tunamfukuza.
Hana haki tena.
Hana haki wewe.
Da, anatesa watu jamaa, yani inakuwa si kibinadamu. Yani wenzao huko nchi zingine wameamua kubadilika, lakini sasa yeye ndo anataka kurudisha tena ubaguzi wa rangi.
Hana haki. Hana haki mwanangu. Wewe tu akija Bongo tunamfukuza tu.
Da.
Eh.
Bwana pamoja sana blaza.
Fresh mwanangu.
Bwana unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Hasani.
Hasani. Bwana pamoja sana blaza.
Eh. Fresh mwanangu.
Nakubali sana.
Baridi.
Umeona bwana? Yeah. Kama hivyo bwana tunapata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau. Wewe ni aje blaza? Kama kawaida, unyama kabisa.
Shwari.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Juma. Bwana unapiga mishemishe gani bwana hapa DSM?
Eh. Ah, mi nipo nauza mitumba tu hapa fresh.
Ah, pamoja na mwamba vile mnapiga mishe moja eh?
Eh.
Da, unyama sasa blaza. Mimi niko na hoja bwana hapa. Ah, waziri mkuu wa Ujerumani au sio bwana 69 ameonekana kwamba akitoa kauli ya ubaguzi kwamba anasema kwamba watu weusi nini wasiwepo katika nchi yao na vitu kama hivyo. Kwa mtazamo wako unachukuliaje hoja yake kama hiyo?
Ah, mi naona hilo swala sio sahihi kwa sababu hata si ni binadamu kama binadamu mwingine, unaona. Sasa ina maana wanapotubagua, ina maana kibinadamu sio vizuri. Eh.
Sasa ukipewa sasa muda bwana jamaa ni kwamba apigwe chini au aendelee kwamba wabongo tuache shobo na kwenda kwenye nchi yao. Yaani sasa wewe unasemaje hapo kuhusiana na huyo waziri mkuu wa Ujerumani wa 69 kwamba je, apigwe chini au sisi tuache shobo kwenda kwenye nchi yao huko?
Ah, kikubwa ni kuelewana tu, unaona. Sio kwamba ina maana kauli zake anazosema ina maana kwamba watu weusi tuwabague, si ndio hivyo? Ina maana zitekelezeke, ina maana ziwe sahihi tu kwamba ili asiseme sijui wabague wafanyaje, unaona? Ndio hicho. Yaani aweke sawa tu kauli zake.
Bwana umetisha sana blaza. Unaitwa nani?
Juma.
Juma. Pamoja sana blaza. Nakubali. Bwana goli lako liko wapi kwani?
Migo yangu lipo chini hapo.
Ah, chini. Ah, siku basi nitalitembelea bwana, ipe hata promotion kwa watu wakiona nini pawezekana unyama kwa mwingi au sio?
Haina no.
Unyama sana bwana. Poa poa nakubali. Bwana vipi blaza? Kama kawaida naona napiga harakati.
Ah, kama kawaida.
La kweli mwanangu. Vipi lakini unaonaje bwana hali ya hewa ya upepo wa kazi vipi? Mambo yakoje bwana? Mama Samia anaangalia saizi hapa.
Da, hivyo hivyo mwanangu, tutakomaa, tutafanyaje mjini? Usipopambana huwezi kula.
Eh. Bwana mgeukie kidogo hivi jamaa aonekane vizuri bwana, si unajua?
Wao pambana, mkono ndio kinywani kidogo.
Anaonekana hapo. Yeah. Okay bwana. Ah, blaza kwanza unaitwa nani kwanza?
Ah, mimi naitwa Benjamin Paulo Manji.
Benjamin Paulo Manji. Bwana jina lako limekaa kiali fulani ya yani kama ungekuwa na wazifa fulani ingekuwa unyama sana.
Au sio?
Eh. Sasa blaza hapa bwana na hoja bwana niko nayo kuhusiana na waziri mkuu wa huko Ujerumani 69 bwana kuonekana kwamba akitoa kauli kwamba kama ya ubaguzi imeonekana hivi kusema kwamba watu weusi wasiwepo na vitu kama hivyo hapo. Kwa upande wako unaichukuliaje kauli yake?
Ah, kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba ni kauli ya kibaguzi kwa sababu ukija kuangalia kwamba tunaamini kwamba binadamu uwe mweusi au mweupe, na maana kwamba wote ni kitu kimoja, wote Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba tumetofautishwa tu kwamba rangi zetu, lakini ukija kuangalia alivyokuwa unavyo mzungu, mtu mweusi unavyo.
Ndio.
Kwa hiyo tofauti ni rangi tu, lakini ukija kuangalia wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo kwamba kauli hii inakuwa sio nzuri, kwa sababu inaweza kaika mgawanyiko.
Ndio.
Kwa sababu pia wenyewe nchini kwetu sisi wengi wetu sisi asili yetu ni weusi, lakini kuna wazungu wana watu weupe ambao wanaishi nchini kwetu. Umeona, kwa hiyo akisema hivyo tafikia kipindi hata sisi wenyewe tunaweza tukachukua maamuzi kwamba bwana tubaki sisi kama sisi watu weusi, watu weupe wasionekane nchini kwetu.
Itakuwa so yani sio unyama hivi.
Na kwa sio vizuri, lakini kwamba unakuta kwamba kuna watu weusi hao wanaenda kule Ujerumani wanafanya biashara, wanawekeza na wanalipa kodi, wanasaidia pia hata kukuza uchumi wao. Ina maana kwamba sisi wenyewe pia kuna watu weupe ambao wapo humo wamewekeza, wanafanya biashara pia wanasaidia kukuza uchumi wetu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba tunaishi kwa kutegemeana.
Tunategemeana. Kweli. Sasa baada ya huyo waziri mkuu wa Ujerumani 69 kutoa kauli hiyo, kwa upande wako yani unatoa maoni gani sasa jamaa? Ni kwamba maana kuna baadhi ya wazungu wenzie kama wamekuwa wakimpinga, je, apinduliwe au sisi wa Afrika tuache shobo kwenda kwenye nchi zao? Unatoa mawazo gani kuhusu 69?
Ukisema kwamba sisi wa Afrika tuache shobo za kwenda nchini kwao, inakuwa sio kweli, kwa sababu kwamba mtu sometimes unatoka hapo unaenda kule kwenye utafutaji tu, uende kwa nia mbaya. Umeona? Kwa hiyo ukisema kwamba mimi nachoona mimi kwamba kama inawezekana ni swala la kuenguliwa, lakini ukisema kwamba sisi wa Afrika tusitoke hapa tuende kule, ina maana kwamba mtu unaenda katika ile utafutaji.
Lakini unakuta mtu unatoka hapa sio kwenda kule kwa sababu ya kufanya nia mbaya, kufanya uhalifu, hamna. Unaenda katika utafutaji.
Bwana umesema nani brother?
Mimi naitwa Benjamin Paulo Manji.
Bwana umetisha sana brother, yani umetoa point kali sana bwana. Unyama sana.
Haina noma.
Poa bwana, naona bwana tupo bwana mtaani, au sio bwana? Na pia story mbili tatu. Sisi wote ni Waafrika na sisi wote ni wamoja, au sio bwana? Huyo waziri mkuu wa Ujerumani 69 aache miausho bwana. Watu bwana wanaendelea kupinga sana kauli yake bwana. Si unajua?